Naam, katika hali ya kushangaza tunaona Harmonize amemfanyia bonge moja la surprise Kajala. Kajala bana alikuwa ndani amelala na tunaona aliweza kupokea zawadi ya gari ambayo tumeona imetoka kwa Harmonize. Na nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize bana alikuwa ana hili wala lile. Sasa tunaona mambo yalikuwa mengi sana ambapo tunaona kupitia page ya Instagram mbalimbali zimeweza kuzungumzia hilo jambo, ambapo tunaona Harmonize aliweza kumpatia Kajala zawadi hiyo ya gari, na ni kama ameweza kuhakikisha kabisa kwamba Kajala anapata zawadi ambayo kiukweli watu wengine walikuwa wanatamani kuona akipewa. Na tunaona penzi lao linaonekana kunoga sana sasa hivi kwa sababu kwa vitu ambavyo vinaendelea ni kwamba Harmonize ameonekana kuwa serious sana na Kajala sasa hivi, na hata kitu anachokifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba anampatia furaha Kajala na kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu anachokifanya ni kwa ajili ya Kajala. Penzi lao linazidi kunoga na pia tunaona mashabiki wamependezwa na zawadi hiyo, ambapo tunaona kwa upande wa Harmonize anasema kwamba alikuwa amekwangua gari, lakini all in all akaweza kumpatia zawadi ya gari Kajala, kwa sababu tunakumbuka kabla ya yote tunaona Harmonize alishawahi kumpatia zawadi ya Range Kajala kipindi kile kabla hata hawajaachana, na tunaona baada ya kumpatia zawadi ya Range Kajala, tunaona Kajala pia akaweza kushangazwa na hiyo zawadi, ambapo tunaona Kajala anaonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa haamini kitu ambacho kimetokea, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba Kajala alimdanganya, Harmonize alimdanganya Kajala kwamba baby, nimekwangua gari au sio bwana, na kiukweli alikuwa anajiuliza kwamba amekwangua gari kinamna gani, kwa sababu ilikuwa ni kama anamshtua kwamba amekwangua gari. Kama unajua kukwangua gari sometimes ni kitu ambacho kiukweli kinashtua sana. Sasa tunaona Harmonize akaona am surprise na mazawadi kede kede mpenzi wake Kajala. Hapo kuna perfume kama unavyojua Kajala ni anapenda sana perfume kuliko kitu chochote. Yani ukiachilia mbali na pesa, Kajala ukitaka akuelewe mpelekee perfume. Tena perfume za bei ghali. Sio perfume za shilingi 5,000, hapana, perfume za pesa nyingi sana. Tunaona Kajala anaandika haya, kumekucha, Konde kaleta ndinga huku hataki mchezo jamani. Kajala anakuja kupanda twende gym dunia nione watakoma. Huyo ni Juma Lokole anasema anapendezwa na hiyo zawadi. Tunaona kuna slide za kutosha sana, au sio bwana? Tunaona mashabiki nao pia hawakuwa mbali, wakaja hapa kutoa maoni yao kuhusiana na zawadi hiyo. Mmoja akasema wengine tupeleke injili mbele wapendwa wa Yesu. Mwingine akasema ukupata zawadi njoo kwa Yesu mpendwa, anamwambia Kajala. Mwingine akasema kwamba mimi na Kajala ndo tumepewa midoli. Kwa hiyo tunaona kuna bonge moja na mdoli. Unajua kuna yale mamidoli makubwa ya teddy bear, ni midoli fulani hivi amazing ambayo wadada wa mjini huwa wanapenda sana. Sometimes unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho unaweza kumpatia mpenzi wako. Sasa mdoli kiukweli unapendwa sana na wadada. Mwingine sema hii kiki ya kurudiana raundi hii imekataa, yani imekataa. Endelea kuota watu wako mapenzi eti kiki ya lo. Umeona Kajala anaga kiki huyu atakagi mchezo na ukimpa harudishi. Ehe. Mwingine akasema kwamba baadaye aanze kuiwinda kuichukua tena hakawii huyo. Mwingine sema hawa wanafanya wengine tuonekane hatupendwi sasa. Kajala alichukia kweli, angalia alivyogeuka nyuma kwa hasira hapo getini hadi raha. Manake alikuwa anashtua, ameshtuka na hiyo taarifa ya kwamba Harmonize amekwangua gari. Mwingine anasema Kajala anapokea pesa, anapokea Kajala, mimi huku na kenua kupendwa la. Mwingine akasema haya hapo, baada ya hayo maneno amefanya nini, mbona hatusikii? Huyu Harmonize anafanya wanaume wengine tu waonekane kama ng'ombe, kwamba wanaume wengine waonekane kama ng'ombe kwa sababu hamtoi zawadi. Hawa ndio wanafanya tuonekane maandazi. Mwingine akasema mnafanyaje kuachana nafasi, inakuwaje kwaje? Mwingine akasema kwamba hapo palipotokea ukimya walikuwa wanakula busu refu kinoma noma. Mwingine akasema kwamba ndio watakuacha sisi hewani, sasa asije kuichukua tena maana huyo aeleweki.
Unaona yale nilikuwa nazungumza, alimpa zawadi ya Range na baadaye akasema kwamba anataka ile zawadi ya Range irudi baada ya ugomvi mzito. Sasa mwisho wa siku tunaona yalitokea ambayo yalitokea, na ndo kama unavyojua kwamba gari haikurudi. Kajala alichokifanya ni kwamba aliuza ile gari, aliuza, alivunja vunja, aliuza vyovyote tu akapata pesa akatulia. Mmoja akasema kwamba mapenzi bila pesa ni mwendo bila viatu. Kama mapenzi bila pesa ni mwendo bila viatu. Unaona vizuri hiyo kauli. Mwingine anasema kwamba nani yuko free? Mmoja anasema kila siku magari si amjengee gorofa, aache kupanga panga. Aache kupanga panga kwa sababu amepanga Kajala. Usiokijua Kajala ile nyumba ni ya kwake, hajapanga na hajawahi kupanga. Mapenzi na pesa bwana wewe, tusidanganyane. Sasa hivi tumuite Konde Mandinga. Mwingine akasema tuende mbele tu, mapenzi yanahitaji pesa. Yaani tusidanganyane, hivi vitu vina raha. Yaani mapenzi ni pesa. Usipokuwa na pesa kaa pembeni, kwa sababu usipokuwa na pesa kwanza unaonekana kama kasuku mbele ya mwanamke mzuri, na mwanamke mzuri anahitaji matunzo. Kuna wanawake ambao ni class. Kwa mfano ukiangalia kama Kajala, mfano wewe kijana unataka kudate na Kajala, unahisi kwamba unaweza ukadate kwa maneno tu kwamba I love you baby, I love you. No. Mfano kama Harmonize hapa anajaribu anaonyesha ni jinsi gani anampenda Kajala, lakini katika vitu lazima atumie pesa. Na pesa ni hela ndefu hapo, imekatika kama emu hapo. Mwingine anasema kama mimi ni dera nipeleke Tandale. Sisi wengine tulikuja kuota jua duniani. Hapana. Mwingine akasema hizi ila hizi ubwa zinapenda, hii ndio definition ya true love tunayoambiwa. Andika maana halisi ya true love ni Harmonize na Kajala wake. Haya kengenyie mie huku na cheka cheka mwenyewe, ila kimaanisha kwamba hakuna true love zaidi ya Harmonize na Kajala. Yaani katika Couple Town ambayo inaonekana ni true love ni Harmonize na Kajala. Wanapendana kwa dhati kabisa na wala sio kiki, na hata mambo mengi yakitokea wanasameheana, wanarudiana, wanasameheana, wanarudiana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya kuonyesha kabisa kwamba hawa watu ni kwamba wanapendana, na hata wakiwa mbali kila mmoja anakuwa na miss mwenzie. Kwa hiyo tunaona hata reaction, unajua amefanyiwa prank na Harmonize, na hiyo prank ameichukulia serious, then okay, so amekuwa excited na ile zawadi. So sio yule mwingine unapewa zawadi afu unasema kama milioni 21. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili andikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.